Kwa hiyo nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nawasilisha kwa Kiswahili. Lakini la tatu, nimefurahi sana nimekuja kwangu katika mkutano huu, nimeona NGOs nyingi. Kuna wenzangu wengine ambao tuliachana muda mrefu hatujaonana, nimekuja kuona hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo. Kama ambavyo nitangulia kusema, madhumuni hasa ni kuimarisha uhusiano kati ya NGOs na serikali, lakini vile vile tutie maanani kwamba tunapokuwa tunaimarisha uhusiano, maanake tunabadilishana mawazo, tunazungumza na tunapanga pamoja. Lakini kila mmoja katika hizi part mbili, serikali ina wajibu wake na majukumu yake na kazi zake, lakini zinahusika. La pili ambalo nilitaka nilizungumze ni mahusiano ya mipango yetu. Ukiangalia ile mfumo wetu wa upangaji, hasa upangaji wa maendeleo, mfumo wetu una mambo mengi, lakini nitataja machache. Kwanza kabisa, katika kupanga lazima uwe na wanasema vision. Vision Kiswahili maana yake dira. Na dira huwa inakuwa ya muda mrefu. Sasa kwa sababu dira ni ya muda mrefu, huwezi kupanga. Kwa mfano dira ya Zanzibar ni inaishia 2025. No, 2050. Sasa huwezi kupanga vitu vya miaka 50 leo. Kwa hivyo tunaivunja vunja ile dira katika miaka mitano mitano, kwa hiyo tunapata mpango wa maendeleo. Lakini kwenye mpango wa maendeleo vile vile tunatengeneza, ili kuweza kutekeleza mipango ya maendeleo, tunatengeneza sera za serikali. Kwa hiyo kuna sera katika nyanja tofauti. Kila wizara unaweza ina sera 20, 30 za kutekeleza mambo tofauti. Chengine ambacho ni muhimu kujua, unakuwa na dira, unakuwa na sera, lakini hazitoshi. Inabidi sasa uwe na sheria, uwe na kanuni, na zote hizi zimewekwa kwa sababu ya kuhakikisha kile ambacho kinatakiwa kupatikana kinapatikana, na kinapatikana kwa ufanisi. Kwa hiyo katika process nzima, kuanzia tunapokuwa na dira mpaka chini kabisa kwenye kanuni, hizi NGOs zina nafasi. Miaka ya nyuma tulikuwa tumezoea serikali ilikuwa inatayarisha mipango yake pamoja na hizi dira na sera, huwa inajifungia peke yake ifanye. Lakini kuwepo kwa NGO maana yake nazo zishiriki katika kutayarisha hizo dira, kwa sababu serikali si peke yake inatekeleza mipango ya maendeleo, lakini mipango ya maendeleo inatakiwa iwe inahusisha watu wengi, wanasema all inclusive. Kwa hiyo hata katika kupanga, si katika utekelezaji, lakini kupanga vile vile lazima NGOs zishiriki. Na nakumbuka mimi wakati tuko tume ya mipango, tulikuwa tunaitumia sana ANGOZA katika kuhakikisha kwamba mipango ya maendeleo angalau inawashirikisha wao na wanazifanya hizo kazi. Lakini vile vile serikali inaweza kuwa na ushirikiano katika kutekeleza mipango ya maendeleo na NGOs. Kuna mambo NGO inaweza ikafanya vizuri kuliko serikali, kuna mambo serikali inafanya vizuri kuliko NGO. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba zile specialization, zile yale maeneo ambayo kila mmoja ana sifa maalum, basi ni vyema tukawa vile vile tunashiriki kama NGO katika kuhakikisha tunatekeleza yale mambo ambayo inatakiwa yafanywe na serikali, lakini kwa sababu sisi tuna uwezo wa kuifanya kwa ufanisi, basi tunashiriki katika kuyafanya. Kingine ambacho kinaweza kufanywa na NGOs ni ufuatiliaji na kupima, monitoring evaluation. NGOs zinaweza kufanya monitoring evaluation. Monitoring evaluation ya miradi ya serikali inapokuwa mingi inakuwa tatizo, kwa sababu serikali mara nyingi inakuwa ina wafanyakazi idadi maalum ya wafanyakazi. Unaweza kukuta kitengo cha monitoring evaluation kina wafanyakazi 20, serikali ina miradi 100. Basi si rahisi kwa waweze kufanya tathmini ya miradi hiyo. Kwa Ni fursa ya kufanya kushirikiana na serikali kutekeleza. Lakini chengine ambacho nacho ni muhimu vile vile, sasa hivi serikali imeanzisha, kuna kitu kinaitwa Presidential Delivery Bureau. Hii ni taasisi ambayo imewekwa kufuatilia miradi yote ya serikali inatekelezwaje. Kuna kitu kinaitwa scorecards. Kila taasisi ya serikali inakuwa na mpango, lakini mpango wenyewe unapimwa. Unapimwa na unapimika. Sasa wanaangalia kile kilichopimwa ni nini? Shabaha ni nini? Taasisi husika imefikia wapi? Ili kuweza kuamua yale ambayo yamekwama, kama tatizo ni pesa, tatizo ni kufanya kazi, tatizo ni lolote. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunaweza tukashirikiana kati ya serikali na NGOs. Kingine ambacho ni muhimu ni NGOs zinaweza kufanya research. Policy au sera inapotungwa baada ya muda inapitwa na wakati, lakini unapofanya utafiti, hata survey, unagundua kwamba hii sera imetungwa, lakini kufuatana na wakati ulivyo sasa hivi hii sera haifai tena. Kwa hivyo unatoa ushauri kwa kutumia utafiti kuiambia serikali kwamba hii sera imepitwa na wakati, kwa hivyo tunaomba kifungu hichi kibadilishwe, na unaweza kuweka hata kwa suggestion kwamba iwe hivi. Kwa hivyo hiyo ni kazi nyingine ambayo NGOs zinaweza zikashirikiana na serikali katika kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Chingine ambacho ni muhimu kwa nini NGOs zishirikiane na serikali ni nilizungumza mwanzo kuhusu ufanisi. Nikasema kwamba taasisi za NGO kwa udogo wake zinakuwa zinafanya mambo kwa ufanisi zaidi, kwa muda mfupi, kwa gharama chache. Wahasibu wanaita transaction cost. Transaction cost ni gharama za kufanya kitu. Kwa hiyo unakuta kazi moja imefanywa na serikali, gharama zinakuwa ziko juu, lakini zifanywa na NGO gharama inakuwa chini. Kwa hivyo hii ni sababu nyingine muhimu ambayo inasababisha kazi ambazo ni za serikali per se zifanywe na NGO. Kingine muhimu ambacho kitaka cha tatu au cha nne ambacho nimesema nitolee maelezo, mipango ya maendeleo inahusisha watu wote. Unaweza kukuta mipango ya maendeleo imepangwa, lakini sekta ambazo zinaguswa, mfano Zanzibar, sekta kubwa ya maendeleo ambayo inachangia karibuni 50% kwenye pato la taifa ni sekta ya huduma, lakini sehemu kubwa ya sekta ya huduma ni utalii. Sasa unauangalia ule uchangiaji kwenye uchumi au pato la taifa. Je, anayefaidika ni kila mwananchi au wanafaidika baadhi ya watu? Sasa ukiangalia haraka haraka unaona kwamba sehemu kubwa ya utalii wanaofaidika ni hao wawekezaji wa mahoteli na nini, lakini wananchi moja mmoja sisemi kama hawafaidiki. Kwa wale wazee wazee kama sisi tunajua jinsi gani visiwa vyetu vimebadilika. Zamani ukienda shamba Nungwi, ukienda nani Chwaka, huwezi kukuta nyumba ina umeme, ina air condition, ina friji, lakini sasa hivi yote yapo, ina gari. Kwa hivyo umesaidia, lakini kwa kiasi gani ukuaji wa uchumi unashirikisha watu wote ili kuweza kuona jinsi gani watu wanafaidika na sera fulani. Kwa hiyo kwenye utalii, uchumi wa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia ulichangiwa na huduma kwa asilimia 47.1, lakini uchumi wa Zanzibar overall umekuwa kwa asilimia 5.1. Nikitaka tu nitoe maelezo machache, naona mwenyekiti ananiangalia.
Dakika tatu.
Basi wacha niende kwenye pointi nyingine.
Kingine cha ambacho nataka nikizungumze haraka haraka ni kwamba mipango ya maendeleo ya serikali hiyo ina uwiano au inaakisi mipango ya NGO. Mara nyingi sana tumekuwa tukipigwa kelele kwamba NGOs zina ajenda zake tofauti na serikali. Sasa ili kuwa partners wazuri, ni vyema basi mipango ile ya NGOs ikawa inaakisi mipango ya maendeleo ya serikali. Kingine cha muhimu ni kusaidia serikali katika kupata fedha. Unajua tatizo moja kubwa ambalo serikali inapata ni inapanga bajeti, lakini inapobidi pesa zile zipate, serikali ipatiwe pesa kutekeleza miradi ya maendeleo, unakuta inapata sana sehemu kubwa kutoka kwa nani, wafadhili au wadau wa maendeleo, inapata asilimia 30. Sasa NGO kwa ukaribu wao na hawa development partners wanaweza wakafuatilia kwa kiasi gani watasaidia katika kuhakikisha kwamba serikali inapata pesa. Lakini hilo halitoshi. NGOs inaweza kuwa fund managers. Fund managers maana yake nini? Maana yake mnaweza mkawa zile pesa zinaingia NGO alafu mnazipeleka serikalini. Hii inasaidia vile vile katika kuhakikisha kwamba kazi za serikali lakini kuiwakilisha vile vile serikali katika mikutano ya kitaifa, kikanda, kimataifa, kupeleka ajenda za serikali, serikali inataka nini. Unaweza kukuta serikali nyinyi mna nani hawa wadau wa maendeleo ambao hawajui serikali inataka nini, lakini kupitia kwenu nyinyi NGO mnaweza mkarahisisha upatikanaji wa fedha au utaalamu serikalini ili serikali ipate fedha. Jingine la muhimu ni ambalo nimeliona ni kuwa na soko la mawazo na soko la mawazo na fursa. Nadhani NGOs mkiwa mnakaa chini mnaumiza vichwa kuona kwa kiasi gani tunaweza kuja na fikra za kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika. Kwa hiyo la mwisho kabisa ambalo nataka nilizungumzie ni uhusiano kati ya NGO na NGO, uhusiano kati ya NGO na private sector na uhusiano kati ya NGO na wananchi. Kuna haja ya kuwa na advocacy nzuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi pamoja kwa faida ya taifa. Hii nayo ni, lakini mwisho kabisa, bila kutafuna maneno, NGOs zina fursa kubwa katika uchumi mkubwa wa bluu. Na uchumi mkubwa wa bluu nasema hivi kwa sababu Zanzibar ni kisiwa. Shamba la Zanzibar ni bahari, tofauti na bara. Bara kuna ardhi kubwa, lakini Zanzibar kuna bahari. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatoka kwenye bahari kinatumika vizuri, kinafaidisha wananchi, basi na NGOs na nyinyi mnatakiwa mshiriki katika hizi miradi mbalimbali ambayo inahusiana na blue economy. Kwa hiyo mwenyekiti, naona muda wangu umekwisha. Ningependa niseme sana, lakini mwenyekiti kanibana hapa. Asanteni sana.
Na nadhani tunaweza tukapiga makofi vizuri zaidi jamani. Twende tena tu wawili, ambapo nitaanza na dada Khadija, mwenyekiti wa Zanzibar Law Review Commission, na tunaomba mwenyekiti tuambie moja kwa moja na wewe jinsi gani kwanza unayaona mahusiano baina ya NGO pamoja na serikali na kupitia pia kwa taasisi yako, na pia tueleze mapungufu ambayo unayaona, na katika presentation ya
Kwa kiasi kikubwa sana ushirikiano wake unagusa hizi NGOs, lakini kuna maeneo ya reform mbalimbali yamefanyika, serikali imekuwa ikishirikiana kwa karibu, hata na ofisi ambayo mimi nipo kama tume tunashirikiana kwa karibu, na utaona asubuhi kwenye mifano ambayo imetolewa, ilitolewa hata sheria ya ulemavu ambayo imepitishwa karibuni, lakini kuna sheria hata za mambo ya madawa ya kulevya, wenzetu wameshiriki sana kwenye kutoa maoni, na unaona hizo asasi hizo SOMA na maeneo mengine na kutoa michango kwenye jinsi gani serikali iweze kusimamia maeneo mbalimbali, lakini haya maeneo ni mengi na uhusiano mwingine, lakini unaona moja kwa moja kama ulivyokuwa umeelezwa kwenye masuala ya sera, ukitizama sera zote za misingi ya utawala bora, utekelezaji wake kwenye maeneo yote unahitaji hizi NGOs, lakini sera ambazo zinagusa sekta muhimu, masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya mazingira, sustainability yake, sera za uchumi wa buluu kwenye sekta zimeguswa hapa kwenye masuala si ya utalii, lakini zote zinahitaji ushirikiano wa hizi asasi za kiraia. Na mimi nikiri hizi asasi zina mchango mkubwa sana. Kwanza sasa kwenye community development, maanake na unaona kama jamii zinafikia jamii moja kwa moja, na nathubutu kusema kwenye jamii the way kwenye muundo wa serikali masheha wamefika maanake kuwawakilisha wale watu wao, na asasi ni watu wawili tofauti. Yaani asasi zinakuwa zinakwenda kwenye mwisho zaidi kwenye grassroots kuwasilisha yale malalamiko au vilio au maoni ya wananchi ambao wako kwenye maeneo yao, wakati masheha wanatetea, lakini wana kofia nyingine ambayo kiserikali kwenye muundo wamepatiwa. Kwa baadhi ya vitu tunaona wale watu wa asasi wanakuwa moja kwa moja kusaidia. Lakini hata kwenye maeneo ya social development yametajwa, tuna miradi ya corporate social responsibilities na huduma nyingine, unaona mchango wa asasi uko vizuri zaidi, lakini unaona kwenye utekelezaji wa vision hizo dira za mila za serikali na taasisi mbalimbali, asasi zinashiriki sana kuzifanyia kazi. Lakini kubwa zaidi hili la kwenye mapitio ya sheria mbalimbali, unaona tunavyoweza kushirikiana na wenzetu. Kwa mfano hata kwa upande wa tume na serikali sasa inashirikiana kwa karibu. Wenzetu wa asasi wametusaidia ule mtizamo wa watu watatu kukaa wakatengeneza sheria, wametupeleka sasa kwenye kwamba sheria inahitaji maoni ya wadau zaidi, sheria inahitaji watumiaji waseme wapi pana kasoro, wapi panahitaji kuwekwa kwa njia moja au nyingine, na hii kazi inafanywa kwa kiasi kikubwa sana na NGO zetu na asasi za kiraia. Lakini pamoja na hizi kwenye hii discussion yetu kuna changamoto chache ambazo zinajitokeza na ambazo pengine tukiimarisha uhusiano wa serikali asasi unaweza kuwa mzuri zaidi. Kwa mfano la kwanza nilikuwa natazama sasa tunakwenda kwenye sayansi na teknolojia na serikali inaelekea huko, lakini bado huoni kwa kiasi gani wenzetu sisi kama asasi tumejielekeza kuona sasa matumizi sayansi na teknolojia kutambuliwa kwake na kuweza kusaidia kwenye kurahisisha utoaji wa huduma hasa kwa wananchi, maanake serikali inahudumiwa wananchi zaidi. Kwa hiyo nikasema eneo hili vizuri tungepata kulitazama, lakini mimi kwa muono wangu sioni ile effective clear communication inatakiwa sasa itengenezwe baina ya serikali na asasi. Kwa mfano kwenye mawasiliano yao inakuwaje, na kuna vitu kwa hali ilipofika na best practice za wengine lazima tunatakiwa kuviregulate, kuviweka kwenye utaratibu wa sheria na sera zetu, ambalo hili unaona changamoto ambayo kuna gap pahala. Tuna sheria ya jumuiya ya muda mrefu mwaka 96, lakini unaona haikidhi hizi shughuli zinazofanyika, haikidhi juhudi za serikali sasa inazopambana nazo mpaka kufikisha forum hizi, kuona sasa tumezifikisha pahala pazuri zaidi au tumeziregulate, kutuwekea utaratibu mzuri sasa ili uhusiano wa hizi asasi na serikali kwa upande mwingine uwe karibu zaidi. Kwa ni eneo ambalo kwa kweli linahitaji kuratibiwa na kuweka maeneo mengi. Wenzetu hata forum kama hizo wanazitambua, baadhi ya serikali zinakuwa zinatambuliwa kisheria zaidi. Sasa hii ni initiative ya asasi na serikali, lakini pengine inawezekana na serikali ambayo ipo, maanake na ile political will ina matter. Kwa hiyo ni muhimu vitu kama hivi kuviweka kwenye sehemu tukaweza kuviregulate kwa utaratibu mzuri zaidi.
Lakini kwa kumalizia, nilikuwa natazama hata hizi NGOs, nilikuwa na shauri sasa kwenye asasi na haya mahusiano, vyema sasa mwamvuli wa asasi ukatizama asasi zetu zimejikita kwenye maeneo gani au sekta gani. Sijafanya utafiti wa moja kwa moja wa wazi, lakini ukitizama baadhi ya asasi ambazo kwenye kazi unakutana nazo, unaona baadhi ya sekta zimekuwa nyingi sana, zimeelemewa, na nyingine hakuna asasi zilizojitokeza kuweza kushawishi au kuhamasisha vitu na kuweza kusaidia wananchi. Kwa nafikiri pia kuna haja sasa kwa asasi kufanya tathmini ya asasi ambazo tunazo zimejielekeza kwenye sekta gani za uchumi kwenye nchi. Tutizame upande gani una gap kwenye asasi zetu, ili sasa kuhamasisha na maeneo hayo kuweza kuanzisha hizo asasi tuweze kuwasaidia wananchi na serikali kwa ujumla. Tumetolewa mfano hapa na facilitator Mzee Juma akasema sasa hivi tuko kwenye uchumi wa buluu, lakini ukienda kuna maeneo ambayo hukuti moja kwa moja uchumi wa buluu unagusa maeneo mengi, uvuvi upo kwa kiasi kikubwa, maeneo ya mazingira yapo ya maji na kwingine. Sasa tunaelekea, lakini asasi gani tunaweza kwenda moja kwa moja ukasema tuna asasi 10 kwenye sekta hizi, naweza kukaa kuweka sasa zile dira, dhamira au mwelekeo wa serikali nini ufanye na kwenye partnership, na pengine nini kifanywe kusaidia kwa wenzetu donors au ambao wana facilitate kwenye maeneo gani. Unakuta vitu hivi mara nyingi vinakuwa havijaratibu inavyotakiwa. Kwa na nyingine nikasema niseme, hebu tuweze kujishape hizi asasi zetu kuona tuna gap kwenye sekta zipi za uchumi kwa mujibu wa mipango ya nchi na yale mahitaji ya wananchi kwa ujumla. Lakini nimesema la mwisho, lakini kuna ushauri imekuwa ulitolewa hata na mgeni rasmi wakati ana close. Kuna haja sasa ya kufanya tathmini wakati wa ushirikiano huu, kufanya tathmini sasa ya utekelezaji wa shughuli za asasi baada ya muda, maana kwa mara hata forum hizi tunaweza kwenda further kuona tunaweza kujitathmini wenyewe na kipi tunaweza kuimarisha kwa lengo la maslahi ya nchi na zaidi kwa wananchi wetu kwa ujumla. Kwa hayo nashukuru sana mwenyekiti.
Asanteni zaidi jamani, ni mwenyekiti huyo wa Tume ya Mabadiliko ya Sheria Zanzibar, Dada Khadija Shamte. Naomba tupigie makofi matatu lakini mazuri. Kabla ya hapo nikisema 1, 2, 3 tunapigia matatu. Kisha kumaliza matatu tunampa flying kiss from there up to here. Okay jamani? Haya. 1, 2, 3. Yeah. Asante sana, asanteni sana jamani. Na sasa tunaomba tumpishe sasa kaka yetu Abdalla ambaye yeye pia ni mtu wa kutoka sekta ya NGO moja kwa moja. Kwa hiyo naomba kaka Abdalla sasa tuambie pia kimsingi hasa asasi za kiraia ni nini, lakini pia tuambie maeneo ya haraka haraka ambayo yanajihusisha nayo kwa mujibu wa unavyoelewa wewe hapa Zanzibar. Najua una uzoefu mzuri sana, sio mkubwa lakini mzuri. Lakini pia tuambie mahusiano yalikuwepo na kama kuna changamoto ambazo unaziona. Good thing pia tumeshaona kutoka kwa Mr. Juma na Madam Khadija hapa umuhimu, lakini changamoto, na pia wameanza kuzungumzia strategy. Kwa hiyo wameshakupunguzia kazi. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaeleza hapo na strategy. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti. Lakini pia nishukuru kwa mada, mzee wetu mzee Juma na dada yangu kule, na najua ni kazi ngumu kidogo kuzungumza wakati seniors washazungumza, lakini nitakwenda hivyo. Nadhani maana kubwa ya asasi za kiraia, maana ukisema asasi za kiraia hata neno lenyewe linasema kwamba ni taasisi ambazo zipo kwa maslahi ya raia, na mara nyingi ni raia wenyewe ndio wanaamua kuja na kitu ambacho wanakitengeneza, wanakiformalize na kuwa taasisi. Hapa ndo tunakuwa na asasi za kiraia. Lakini tuna neno jingine tunalitumia ni NGOs, maana ni kifupisho, lakini urefu wake ni kwamba ni non governmental organization.
Na mjadala wakati wa mapitio ya sheria hii ya asasi za kiraia, wanasheria wakatuambia kwamba kuna tofauti kubwa baina ya asasi za kiraia na NGOs, yani civil society na non-governmental organizations. Sasa civil society inaingiza vitu vingi zaidi, mpaka vile vikundi ambavyo wenyewe tunajiorganize kwa makabila, kwa dini na nini, zote zinaingia kama ni civil society. Kwa hiyo bado ni dhana ambayo inahitaji uwanda mpana kuijadili na kupata picha halisi. Coming to the areas, asasi za kiraia ambazo tunazo zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali, na uzuri ni kwamba nyingi zao zinaingia katika yale malengo 17 ya maendeleo. Kwa hiyo kama afya, uchumi, mazingira, masuala ya kisiasa. Wengine wanakuambia NGOs haifanyi siasa, lakini NGOs zinafanya siasa. Nadhani hapa pia tunatofautiana kwenye mtazamo. Kinachokataza kufanya NGOs, na uzuri leo tuko kwenye platform ya NGOs, hii tuiweke very clear. Kinachokataza kufanya kwenye NGOs ni partisan politics, lakini huwezi kusema NGOs haifanyi siasa, kwa sababu wakati wa uchaguzi tunasimamia chaguzi, wakati wa uchaguzi tunatoa elimu ya mpiga kura, kwa hiyo na tunafanya michakato mingine. Kwa hiyo kinachokatazwa kwa asasi za kiraia ni kufanya partisan politics, yaani siasa za vyama. Eneo la tatu ambalo mwenyekiti nataka nigusie ni changamoto. Najua eneo hili kidogo ni gumu kulisema kwa uwazi wake. Sisi vijana tuna system yetu ya usemaji. Sisi tunazungumza, tunapenda kusema kitu hata kama kidogo baadhi ya wakati kinakuwa kigumu na kumeza, lakini kinakuwa na uhalisia, kwa sababu lengo la kukutana hii tuzungumze ni kujenga. Kwa hiyo of course mashirikiano ya asasi za kiraia sasa hivi na serikali yameimprove sana, yaani yameboresheka sana ukilinganisha na kipindi chochote kile, kwa sababu ya mfumo wa serikali ya awamu ya 8 imefungua milango kwa wawekezaji, imetoa fursa kwa asasi za kiraia kufanya kazi zikiwa huru na kila kitu. Lakini changamoto haziepukiki kwa sababu tuko tunafanya kazi na watu, na changamoto zinaweza zikawa ziko ndani ya asasi zetu, lakini nyingine ziko nje ya asasi zetu. Kwa baadhi ya wakati nadhani ni uelewa, shida ni uelewa. Baadhi hata ya taasisi za serikali au baadhi ya maafisa wa serikali wanaweza kuona kwamba NGOs kama ni kitu kidogo sana. Moja katika vitu ambavyo tulikuwa tunavipigania sisi wana asasi ni kuhakikisha kwamba asasi za kiraia zinakuwa addressed kama asasi za kiraia, na baadhi ya maeneo tunafanya makosa kuiweka asasi za kiraia kama private sector, yaani tunaichanganya tu kwenye jina moja kwamba ni private sector, lakini asasi za kiraia zinatakiwa kujitegemea kama sekta na isiwekwe tu kama private sector. Sababu private sector ni sekta pana ambayo inaingiza wawekezaji wa kigeni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kwenye uelewa kuna changamoto internally, na sisi tuna changamoto zetu. Wapo baadhi ya watu wanaanzisha asasi za kiraia, lakini pengine hawajui malengo ya asasi za kiraia, hawajui sheria. Kwa hiyo nadhani hapa hata mgeni rasmi alikuwa amegusia kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yetu, lakini tunafuata sheria. Lakini tunaweza tukajiuliza ni wanaasasi wangapi au kuna changamoto gani kwenye kujua hizo sheria ambazo zinatuongoza sisi kama asasi za kiraia. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kwamba mara nyingi tumekuwa na monopolization. Asasi za kiraia wanatengeneza program zao, wanatengeneza projects zao, lakini unakuja kuzikuta baadhi ya wakati haziendani na priorities za serikali. Nadhani mtoa mada amezungumzia vizuri mzee wangu pale. Baadhi ya wakati unazikuta zinapishana, lakini naamini kwenye strategy ya kusolve hili ni kufanya co-creation. Yaani wakati tuna design program zetu tuwe na inclusivity, tunashirikishana, tunafanya kazi kwa pamoja. Nadhani tulikuwa na mfano mzuri sana mzee wangu pale Mwalimu Juma alipokuwa kwenye mipango kule, tulikuwa tumeandaa pamoja Voluntary National Review, na asasi za kiraia zilikuwa tulikuwa beach resort. Kaandaza Kazi zinazofanywa na asasi za kiraia. Kwa hiyo bado kama alivyozungumza Sister Khadija ni kwamba kuna changamoto kwenye coordination. Kuna kazi nyingi zinafanywa na asasi za kiraia lakini haziwi recognized kwa sababu coordination bado ina lose. Kwa hiyo na mimi tukitoka kwenye ZANGOF tutatoka na maazimio. Miongoni mwa vitu ambavyo vya kuviangalia ni kuangalia uwezekano wa kuwa na very strong coordination baina ya asasi za kiraia na serikali ili kuhakikisha kwamba tunatatua hayo. Lakini sometimes kuna changamoto kwenye masuala ya utafiti. Asasi za kiraia zinafanya tafiti, zinatoa matokeo yake, lakini ni kwa kiasi gani tuna recognize tafiti zinazofanywa na asasi za kiraia na ni kwa kiasi gani tunazitumia tafiti hizo. Hapo pia kuna gap, ni changamoto ambayo bado tunayo nafasi ya kuzitumia, kwa sababu mpaka asasi ya kiraia ifanye utafiti na kuwa imeshapata zile procedure zote za kisheria za kufanya hizo tafiti, kama kuomba kibali na kupata consent ya serikali kufanya hizo tafiti, kwa kutumia pia zile taarifa ambazo zinatokana na asasi za kiraia. Nadhani tulikuwa na mfano mzuri sana, Nelson yuko hapa, kwa tumefanya assessment ya miaka 10 ya mahakama ya Zanzibar, utekelezaji wake. Kuna vitu vingi sana viliibuka pale, lakini watu wa justice ni kwa kiasi gani wametumia findings hizo ambazo zilifanyika kwa juhudi kubwa, wataalamu wakubwa sana, na wakatoa matokeo. Ni kwa kiasi gani tumezitumia ku strengthen justice system ya Zanzibar. Kwa hiyo pia
Sheria ambayo imeanzisha Tume ya Kurekebisha Sheria yenyewe inahitaji ushirikishwaji wa watu. Ukisoma kifungu cha 10 cha sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria inataka ushirikishwaji wa watu wengi zaidi kadri inavyowezekana. Kwa hivyo hiyo inafungua milango kwa asasi za kiraia kuweza kushirikiana kwa karibu na Tume ya Kurekebisha Sheria. Na mtaona katika miaka karibuni, mwenyekiti wa session yetu umekuwa shahidi, na nakumbuka maneno yako wakati ulipotu approach kwa mara ya kwanza, ulizungumza kwamba ulifikiri taasisi za serikali ni ngumu sana kuzifikia ili kuweza kufanya kazi na asasi za kiraia. Kwa hivyo utaona kwamba sasa kumekuwa na huo mwitikio mzuri wa taasisi zetu za kiserikali kuweza kuzifikia asasi za kiraia na kufanya nazo kazi kwa karibu sana. Kwa hivyo tume iko tayari na tumeshirikiana kwa karibu na taasisi nyingi. Hapa naona taasisi zetu za ndani, lakini hata za kimataifa nyingi tumeweza kushirikiana nazo katika kufanya mapitio ya sheria mbalimbali. Na moja ya maeneo hayo ni sheria yetu ya asasi za kiraia ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara, na mimi ni shauri, na hiyo ipo katika mapendekezo yangu, lakini nitaizungumza kabisa kwamba asasi za kiraia zina haja ya kujua, ndio ile nilikuwa nazungumza, nani wa kumapproach kwa wakati gani. Katika hatua za awali kabisa, Tume ya Kurekebisha Sheria inafanya utafiti. Kwa hivyo asasi za kiraia zina umuhimu wa kufanya kazi kwa karibu na tume kwa wakati huo wa utafiti. Lakini inapokuja hatua za uandikaji wa sheria, maanake taasisi ambayo inahusika na uandikaji wa sheria ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar. Kwa hivyo ipo haja pengine ya kukaa karibu na ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kufanya courtesy call kwa Mwanasheria Mkuu ili kufanya ushawishi kwa baadhi ya mabadiliko ya kisheria. Taasisi kama ZAGOB ambayo inajumuisha asasi zetu nyingi za kiraia, tunaweza tukajiunga pamoja tukasema tunamapproach mwanasheria mkuu kwa sababu tuna concern katika jambo fulani, katika sheria fulani. Na hatua inayofuata ni Baraza la Wawakilishi. Of course kuna ngazi nyingine hatuwezi kuziapproach kwa namna yoyote. Kwa mfano, huwezi kusema asasi za kiraia zinaliapproach Baraza la Mapinduzi. Hakuna nafasi. Baraza la Mapinduzi ni chombo cha kimaamuzi. Huwezi kusema leo.
Sisi kabla ya kukutana kwao tunawaalika katika forum fulani ili tuweze kufanya ushawishi, waielewe dhana ambayo sisi tunaisimamia kama asasi za kiraia. Kwa hivyo ZANCOF inaweza kuchukua role ya kufanya majukumu kama hayo ili kuhakikisha kwamba ushawishi tunaotaka kuujenga unafanikiwa katika ngazi hizo mbalimbali. Lakini chombo chingine ni Baraza la Wawakilishi ambalo kwa bahati nzuri nalo limeweka forums nyingi za kuzishirikisha asasi za kiraia katika ngazi mbalimbali, ngazi za kamati, ngazi za mjumbe mmoja mmoja. Tunafahamu kwamba mswada wa kisheria ukisomwa kwa mara ya kwanza katika baraza unapelekwa kwenye gazeti rasmi, unapelekwa katika magazeti mbalimbali ili utangazwe, wananchi waufahamu, waweze kutoa maoni yao. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wana wajibu wa kwenda katika majimbo yao wakatafute maoni kutoka kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuhusu mswada huo. Lakini kamati za Baraza la Wawakilishi nazo zina wajibu wa kuzialika taasisi mbalimbali, hata wananchi wa kawaida ambao wanaufahamu kuhusu mswada fulani wa sheria. Kwa hizo zote ni forums ambazo zipo katika Baraza la Wawakilishi. ZANCOF na asasi zetu za kiraia zinaweza kutumia forum hizo ili kujenga ushawishi na kuweza kutimiza yale malengo yetu. Na kwa kusema hivyo sasa nirudi katika sheria ambazo tunahisi zina maslahi kwetu kama asasi za kiraia. Ziko hizo forums nyingi. Tukifika hatua fulani, kwa mfano tumemalizana na Tume ya Kurekebisha Sheria, tunaweza kufanya courtesy calls kwa baadhi ya viongozi wengine, tukaenda kuuliza tu pengine kuna mchakato fulani uliendelea, tunahisi mchakato ule ulienda vizuri kwa upande wetu, lakini tunaona pengine kumekuwa kimya sana, wapi tumekwama, kama kuna jambo pengine limekwamisha, tunaweza kusaidia kukwamua huo mchakato. Lakini pia tukiona kuna baadhi ya maoni yamekwama katika sehemu fulani, Bi Salma amezungumza vizuri na wengine pia wamezungumza kwamba baadhi ya maeneo inaonekana tumetoa maoni lakini hayakuzingatiwa ipasavyo. Tunaweza tukaenda katika forums nyingine, kwa mfano ngazi ya kualika makatibu wakuu, ngazi ya kuengage wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kuweza kuwafahamisha pengine kuna mambo hayakufahamika vizuri. Tukiweza kuwafahamisha wanaweza kuyaelewa vizuri na wakaweza kuyazingatia yale maoni yetu. Kwa hiyo hizo zote ni forums ambazo tunaweza kuzitumia. Ni shauri, Bi Salma amezungumza jambo zuri hapa kwamba hawafahamu au hatufahamu kama asasi za kiraia sasa hivi priorities ni kitu gani, tuna program zipi za mapitio ya kisheria. Moja ya jambo ambalo ni muhimu ambalo ningependa kulishauri kwa ZANCOF na asasi zetu za kiraia ni pamoja na kupitia nyaraka mbalimbali. Kwa mfano magazeti rasmi ya serikali ambayo bei yake ni nafuu sana, shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000. Kila gazeti la serikali linatoa programs mbalimbali ambazo serikali zinatarajia kuengage. Kwa mfano miswada ya kisheria, sera, kanuni mbalimbali zote zinaainishwa na kuingizwa katika magazeti ya serikali. Sisi kama asasi za kiraia tunalo jukumu la kusema hebu tuweke utaratibu wa kununua magazeti rasmi ya serikali ili kufahamu serikali inaelekea wapi na sisi tuweze kuchip in na kushirikiana na serikali. Lakini kuna website ya Baraza la Wawakilishi kufahamu kwamba miswada gani itazungumzwa katika mkutano ujao wa Baraza la Wawakilishi, na sisi kama asasi za kiraia tunaweza tukafanya ushawishi, tukawa ni lobbyist, tukaweza kulobi. Mwenyekiti, wewe unafahamu system za Kimarekani, wamekuwa na utaratibu, sio tusubiri sisi tuwe engaged, sisi ndo tunafanya ushawishi wa kuiapproach serikali na ajenda zetu, kusema kwamba mkutano ujao wa Baraza la Wawakilishi tungetamani kuwa na sheria mbili ambazo zitasaidia katika maendeleo ya nchi au maendeleo ya asasi za kiraia. Kwa hivyo sisi tuwe frontline kuweza kushawishi ajenda zetu zisogee, na hivyo tunayo fursa hizo kwa misingi ya katiba yetu ya Zanzibar. Ukisoma katiba ya Zanzibar imeweka vizuri sana misingi ya utawala wa kisheria, misingi ya ushirikishwaji wa wananchi na asasi za kiraia. Ukisoma kifungu cha 9 cha katiba imeeleza vizuri kwamba mamlaka ya kuongoza nchi yako kwa wananchi wenyewe, na hawa.
Ukisoma kifungu cha 10 cha katiba kimeeleza vizuri misingi ya haki za binadamu na haja ya viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi za kiserikali kuzingatia mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa hivyo nadhani tutekeleze wajibu wetu, tuzijenge taasisi zetu za kiraia vizuri zaidi, na ningetamani sana ZACOF imezungumza suala la kudocument mafanikio yetu, success stories zetu kama taasisi za kiraia, namna gani tunafanikisha mambo mbalimbali, hatuja document. Leo ningependa pengine ZACOF ijayo tuje na kijitabu kinachoonyesha nini tumefanya katika mwaka uliopita au miaka 10 iliyopita, ambavyo hata ukisoma mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Rais anaona role kubwa ambayo NGO zetu zimezifanya. Lakini yako mambo mengi ambayo mimi binafsi nafahamu hatujaandika vizuri, tukiweza kuyaweka vizuri tunaweza kuonyesha kwamba tumefanya kazi kubwa. Asante sana.
Asante sana.
Vipi, vitu gani vinatakiwa kushughulikiwa. Tukishamaliza huwa ndio tunaenda kuwapa sasa, kwa sababu hata wao wanaweza kuwa wametambua, wameviona vichache, kumbe sisi tulivyokuwa tumejicoordinate ni wengi, tumeviona vingi. Tunaenda tunawapelekea, ndio pale ambapo unakuta tunasema labda vitu vyetu havikuchukuliwa, kumbe hatukwenda kwa wakati na kufuata kama kaka alivyokuwa anasema. Lakini tukifuata vizuri, unakuta vile vitu wanavichukuaga vyote, kwa sababu mnakuwa kama mmewafanyia homework. Lakini sana sana ni lazima uwe umeshajua ile strategic engagement. Ni kweli hizi ndio wanazoenda kujadili kwenye kikao kinachofuata. Tukizifuatilia kweli huwa inawezekana kuzichukua. Tumefanya attainment, sisi tunafanya education, tumeweza kufanikiwa katika hilo. Asante.
Asante Agnes. Kuna dada hapa mbele alinyosha mkono.
Ourselves, kiasi kwamba tukiwa tunapendekeza ma recommendations zinakuwa hazichukuliwi serious na kufanyia kazi. Sisi kama NDI tumekuwa tukifanya kazi na JOUZA pamoja na SYD, ni mashahidi katika hilo. Kuna vitu vingi vinakwama, tunafanya mikutano mingi na wadau wa serikali, lakini mwisho wa siku hakuna kinachotekelezwa. Maripoti mengi tunaandika. So labda ningependa kusikia kutoka kwa kaka hapo from Law Review Commission, unatushauri nini moving forward? Asante.
Sauda, ulisema unatokea wapi? Maanake anasema nyinyi kina nani?
Ndogo tu. Kuna mwanafalsafa mmoja miaka mingi iliyopita alisema, "An unjust law is not law at all." Nafikiri alikuwa Saint Augustine, mwanasheria mtamjua. Nasema hivi kwa sababu tume ya Justice Nyalali mwaka 92 ilitoa pendekezo na ilisema wazi kwamba kulikuwa kuna sheria kama 42 ambazo zilikuwa ni sheria kandamizi, na ilipendekeza very strongly kwamba sheria zile zifanyiwe marekebisho au nyingine ziwe scraped completely kutoka statute books, lakini sheria zile nyingi bado zipo. One of which ambayo mimi naiona ni very draconian kuliko zote ni Preventive Detention Act ya 1963, 64 kama hivyo. Nafahamu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 77 yeye anaweza kuwa dikteta. Sasa hiyo maanake sheria zilizokuwepo, katiba zilizokuwepo zinampa rais uwezo mkubwa wa kuweza kuwa dikteta. Na alipoulizwa Rais Mkapa wakati fulani alisema, well, ndio Preventive Detention Act ipo, lakini hatuitumii, we are not using it. Lakini mbona hamuiondoe basi? Lakini still there. Why? Kwa sababu ya intimidation. Wananchi mkijua kwamba kuna sheria hii na ambayo rais anaweza kutumia, basi mtaufyata kidogo.
Hilo halikutekelezwa mpaka leo. Hebu niambie wewe, NGO zetu hizi zitaweza kufanya nini? Nini zitaweza kufanya?
Asante.
Hapa kinachokosekana nafikiri ni lack of goodwill kutoka serikalini. Serikali ikiwa ina goodwill, au sheria zozote zilizosharekebishwa leo au nyingine tumeshafuta, basi ilikuwa ni kuboresha yote. Asante sana.
Asante balozi. Umesamia kiongozi wangu kwa sababu ya muda, tutapata nafasi nyingine au unaweza kusamia uwezi kabisa?
Chaguo ni lako bwana.
Ah, wewe niambie.
Mimi nipe tu.
Haya, mpe microphone. Jitahidi 1 minute.
Nipe kwa sababu mdogo wangu wale hapa wamenifanya nichanganyikiwe au labda sikufahamu. Na kwa sababu ya kunichanganya huko sikumfahamu mdogo wangu, ni kwamba hapa kwenye kichwa changu kunazunguka kanuni ya adhabu, kunazunguka sheria ya mtoto ya Zanzibar, kunazunguka ile sheria ya mwenendo wa jinai. Amesema kwamba umri mtoto wa umri wa miaka 12, kama sikumkosea, yani mwisho hapo atakuwa hajafanya kosa, lakini kuanzia 12 kwenda juu kama ni jinai atakuwa amefanya, kama nimemfahamu vizuri. Lakini mimi nakumbuka kwamba mtoto wa miaka 17 ambaye amebaka na amepatikana na kosa mahakamani ya kubaka, adhabu yake ilikuwa ni faini ya shilingi 300,000, na hizo 300,000 zote zikaenda mahakamani, hata kwa mtoto hazikwenda. Na mtoto aliyebakwa alipata madhara kadhaa wa kadhaa, jitamanua maana. Mimi nikawa nimeshaanza kuzungumza na baadhi ya viongozi wa NGO nyingine kwamba jamani, nasikia kuna kanuni hii na aliniambia ni mtendaji kwenye mahakama kwamba mtoto ambaye ana miaka 17 kuja chini akiwa amebaka anapigwa faini tu basi amemalizika. Kakani nimefahamu.
Swali hapo likoje direct?
Yani ni kwamba je, ni kuanzia siku moja ya kuzaliwa mpaka miaka 12 kwamba hajafanya kosa, hata kufanya criminal, hata kosa la kuua ametaja, na kuanzia 12 mpaka 17 atakuwa amefanya. Kama atakuwa amefanya, why, ni kwa nini kumetolewa hukumu mtoto wa miaka 17 ambaye amebaka amepigwa faini ya shilingi 300,000? Yaani hapo ndo kwenye swali langu. Mwisho kabisa, nampongeza sana mdogo wangu Wali kwa sababu baadhi ya istilahi na misamiati ambayo wataalamu wengi wa kisheria akiwemo yeye mtaalamu kama wa sheria wanahitaji kwa kimombo, lakini yeye mingi ameizungumza kwa Kiswahili. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo tutapata fursa nyingine zaidi, tupo leo, kesho, Jumatatu.
Toa kama ripoti na share. Amesema hapa ndugu yangu katibu kwamba wao wanapokea research. Tunaomba tuwasumbue na research zetu za kutosha, kwa sababu NGOs wana research nyingi sana, very analyzed and critical researches, tuwapatie, then tuwatask, jamani, mfanye moja mbili tatu, tunaomba kuona changes, then we can get from there. Asante.
Asante Johnson.
Asante kwa kujibu kwa urahisi swala lako ni hivi kwamba huyu chini ya miaka 12 sheria inatambua kwamba huyu haelewi chochote. Kwa hiyo manake yeye hata akifanya jambo kwa akili yake hatuwezi kumtia manake hatiani. Lakini 12 mpaka 14 tunaangalia wakati anafanya kile kitendo akili yake kwa vipi, uelewa wake. Baada ya hapo 15, 16, 17 akifanya aelewe, hajaelewa, huyu tunamtenga. Kwa hiyo mtoto wa miaka 15 kama kabaka, basi atakuwa hatiani, kwa sababu sheria inajua kwamba huyu miaka 15 hakuna samahani, amefanya kwa kuelewa, anajua. Jengine taangalia tu mazingira kama kawaida. Sheria wakati mwingine inawezekana mtu kafanya, lakini kuna mazingira yaliyopelekea afanye vile. Kwa hiyo mambo mengi yanakuwa yanaangaliwa. Kwa hiyo kwa kutoa wasiwasi, miaka 15, 16, 17 akifanya kosa na ikithibitika, basi mahakama itamtia hatiani. Asante.
Salma, karibu. Karibu sana.
Fanya uchechemuzi, matokeo yake hamna kitu. Muda tu ni mfupi, lakini hatua tunazichukua na nani tunamjua tumzungumze naye. Lakini ile amezungumza Mohamed mara mwisho kwamba kukubali serikali, ile willingness ya serikali bado haiko vizuri katika masuala haya. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mimi naona nilikuwa na mambo mawili. Moja niliulizwa na Sauda, ni washauri kitu gani kifanyike, kwa sababu researches nyingi zinafanywa na asasi mbalimbali za kiraia na hizi za kimataifa, lakini bado zinapofikishwa katika vyombo husika hazifanyiwi kazi. Nirejee ule ushauri wangu wa kwanza kwamba kuna ngazi mbalimbali. Tunaweza tukakwama katika ngazi moja, lakini tukijipanga tukajua tukienda ngazi nyingine tunaweza kuinfluence. Nizungumze na hili pamoja na lile la political will ambalo balozi alizungumza. Mimi naamini kwamba kwa sasa political will ipo. Inawezekana katika ngazi za chini pengine baadhi ya watendaji tu tunakwamisha baadhi ya vitu, lakini ukiangalia viongozi wa juu, mimi nilikuwepo mwaka jana pale Mlimani City, Onesmo kama yupo nafikiri anaweza kuwa shuhuda mzuri, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa hotuba yake katika maadhimisho ya miaka 10 ya watetezi wa haki za binadamu. Alieleza vizuri sana na watu wengi walishangazwa na statement ya Mheshimiwa Rais. Alisema wazi na baadhi ya viongozi walisema wazi kwamba kulikuwa na hofu kubwa ya mtandao kama ule wa haki za binadamu kuhudhuriwa na viongozi wa serikali. Mimi sikusita nilipopata mwaliko kwenda, kwa sababu najua kwamba position yangu inataka kuheshimu haki za binadamu. Katiba ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote zinataka sisi kama watendaji kuheshimu haki za binadamu. Nimesoma hapa punde kifungu cha 10 cha katiba yetu ya Zanzibar inataka watendaji na taasisi za serikali ziheshimu mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa hivyo mimi nilipopata mwaliko sikusita, lakini kwa mfano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule, wakati anatoa speech, alieleza wazi kwamba mimi nilisita nilipopata mwaliko kuhudhuria katika hafla hii, lakini alivyoona mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaenda. Sasa rais mwenyewe alisema kwamba huko nyuma tulikuwa na hofu na mitazamo tofauti na taasisi kama hizi, lakini hakuna haja ya kuogopana, hakuna haja ya kufanya kazi kwa mivutano. Anasema Mheshimiwa Rais wakati huu lazima tufanye kazi kwa pamoja, nyinyi kama watetezi wa binadamu, sisi serikali pia ni role yetu kutetea haki za binadamu. Kwa hivyo
Ni kwamba tuko hapa siku tatu, sheria na mambo haya hayawezi kuisha mara moja. Tuna bahati sana, katibu ni katibu wa mwanzo wa Law Society, Zanzibar Law Society.
Yale ni valid na tumekuwa tukijitahidi. Ubaya ama trick issue ni kwamba legal practice kwa wakili ina pande mbili. Upande wa kwanza ndiyo njia yake ya kuendeshea maisha, analipa kodi CRDB, TRA, analipa majengo, analipa wafanyakazi na taaluma mbalimbali. Iliendesha kesi 250. Kila wakili alipewa kesi moja, na tulikubaliana kwamba wakili yoyote ambaye hilo atalikiuka lazima ataadhibiwa. Sisi wote tunafahamu kwamba mawakili wanakuwa enrolled Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu ndiyo ambayo inaunda kamati ya maadili. Kwa hiyo wakili yoyote ambaye hili alikuwa amekiuka angeweza kuadhibiwa na Jaji Mkuu. Na tunashukuru na Jaji mkuu vizuri kabisa, na naamini mwaka huu pia tutakwenda hivyo, kwa sababu demand ya kesi ambazo zinahitaji kuwakilisha mahakamani na ndio ambazo hazina familia, hazina uwezo wa kulipia mawakili ni nyingi zaidi ya maelezo. Kwa hiyo tunafanya, lakini tunafahamu kwamba bado hatujaweza kuwafikia watu wote. Huu ni mradi ambao hauna mwisho. Lakini mwaka jana pia tulipata ufadhili wa UNDP dola 50,000, karibu milioni 115 hivi. Tulikwenda kutoa legal aid katika miji mbalimbali Kaskazini, Kusini, Unguja na Pemba, pamoja na kwenda katika magereza kuwasikiliza ndugu zetu ambao bahati mbaya wamekumbana na mkono wa sheria, wamefungwa, wale ambao walikuwa wanahitaji kuombewa dhamana na wale ambao walihitaji kuomba rufaa ambao hawana uwezo. Nakumbuka tulichukua kesi karibuni 80 mpaka 90 hivi na tukawakabidhi mawakili kwa ajili ya kuwasaidia watu wale. Tunakubali kwamba demand bado iko hai, na hata juzi wakati tunazindua kampeni ya Mama Samia Legal Aid ambayo Mjalawi alifaa hapa, binafsi nilikuwepo, na tayari tumewasiliana na naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Bara kuwaomba kwamba kwa kadiri ambavyo Tanganyika Law Society, Jumuiya ya Mawakili Tanganyika imeshirikishwa, basi pia na ZLS ishirikishwe ili wao watafanya legal aid kupitia kwa mwamvuli huu Mama Samia Legal Aid campaign kwa upande wa bara, na sisi tufanye kwa upande wa Zanzibar. Tunafanya, lakini tunaamini bado hatujaweza kufikia mahitaji yote ambayo jamii ipo. Upande wa kuna concern ambayo alieleza balozi mstaafu pale ambapo tunazungumzia kwamba good governance haitegemei sana legal reform, kwa sababu nchi zetu ukifanya assessment tuna sheria nzuri sana. Nilisema kwa bahati mbaya, nitanguliza hivi, kwa bahati mbaya utekelezaji wake tu ndio huwa unategemea kiongozi ambaye yuko katika power. Na sisi ni mashahidi, tunaweza tukacompare good governance ya rais waliopita ama aliyopita na good governance ya rais ambaye aliyopo sasa. Ukifanya comparison, kwani rais aliondoka wa Tanzania na rais aliyopo sasa, sheria ngapi ambapo amezifanyia amendment? Same laws, sheria zile zile. Lakini yeye mwenyewe kama yeye alikuwa na goodwill ya kuona kwamba good governance inachukua bigger space, na ndio leo tunaona tofauti kubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu letu kama NGOs, kama CSOs na wengine kuongeza sauti, kuongeza participation, kuwakumbusha, kuwashirikisha, kuwafahamisha kwamba nchi hii lazima tuende kulingana na katiba, tuende na sheria zilizopo. Nyerere, rais mstaafu, alisema kwamba sheria zilizopo naweza nikawa dikteta, lakini sisi ni mashahidi kwamba licha ya jitihada ambazo NGOs, wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya, wakisema, wakipiga wakiongeza sauti, bado hatujapata katiba mpya. Lakini rais aliyopo kwa kuwa ameonyesha goodwill, tunaona mchakato umeanza kumove kuelekea kwenye katiba mpya. Ninaamini na tunapaswa, ni wajibu wetu kuendelea kusema Kama watu ambao ni CSOs, NGOs na wengine, hatuna wajibu, hatupaswi kukaa kimya. Lazima tuseme, tuinue sauti ili sheria ziheshimiwe. Na kitu kibaya, kitu kizuri ni kwamba hakuna mtu yote ambaye atakuwa yuko salama ikiwa hakuna good governance. Good governance is not here to serve anyone but to serve sisi wote hapa. Hata mimi leo ni rais wa jumuiya ya mawakili, lakini kesho mimi narudi chini na kuangalia kawaida, nafasi hii atakaa mtu mwingine. Kwa hivyo mimi bado nahitaji kuona kuna usawa mbele ya sheria, nahitaji kuona haki inatendeka pale ambapo mtu yeyote atakuwa amekwaza msingi wa sheria. Mmoja kati ya wazungumzaji alizungumza kwamba kuna watu wanakosa uwakilishi kwa kukosa labda uwezo wa kulipia gharama ya huduma ya sheria. Ni kweli kama ambavyo nimezungumza awali, legal practice, huduma ya sheria ina njia mbili kwa wakili. Njia moja ni njia yake ya kuendesha maisha. Njia ya pili, lazima achangie katika society kama kurudisha kitu shukrani kwa society. Sasa ukiangalia, ukienda mahakamani, ukienda mapolisi, demand ya legal representation is too high. Maana watu kila siku ya Mungu wanashtakiwa. Na ukiangalia income, hali ya uchumi wa jamii yetu si nzuri sana, lakini ni kweli kwamba mawakili wanaweza wakatoa free legal services.
Point of introduction, tuko nyuma ya muda, wakili msomi, tupeleke moja kwa moja kwenye swala. Tunategemea kuwa na master class mbeleni ambayo kimsingi itakwenda kutupa reflection kabisa ya haya yote.
Asante.
Mambo ni mengi sana na tunaamini.
Kabisa ni kwamba mawakili tunavunja moyo na tunachangia kesi za udhalilishaji ambazo zinaongezeka. Jamani, mimi kama wakili, tuko aina mbili. Kuna wakili wa serikali ambao ndio wanaosaidia kushtaki wale wote ambao wanadhalilisha watoto huko mtaani. Mawakili.